Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mda wa soka? Hii ni Winner Media. Asante kama utakuwa tayari umeshabonyeza neno subscribe lililopo chini ya video yako hii, utakuwa haupitwi na taarifa zetu nyingi ambazo tunaweka punde tu tunapoweka katika channel yako hii ya Winner Media. Fanya hivyo kama hujasubscribe, ila kama ndo mara yako ya kwanza kuitazama channel yako hii ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi tena kemkem. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu nyingi nzuri tena kemkem, kitu rahisi kabisa cha kufanya wewe ni kushika simu yako ya smartphone ambayo inakuwezesha kuingia YouTube katika channel yako hii ya Winner Media, bonyeza neno subscribe na alama ya kengele, utakuwa haupitwi na taarifa zetu, utapata taarifa zetu moja kwa moja pasipo kusearch sehemu yoyote ile. Fanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu popote ulipo hapa duniani. Mashindano ya Mapinduzi yanaendelea na sasa yamefikia hatua ya nusu fainali. Kama unavyojua, timu zote za bara ndizo zimefuzu katika nusu fainali. Hapa naizungumzia Simba Sports Club dhidi ya Namungo, Young African dhidi ya Azam. Mchezo mzuri kabisa ambao kocha wa timu ya soka ya Young African, hapa namzungumzia Kaze, ambaye amepewa mikoba na kocha mkuu wa timu hiyo Nabi, ambaye kwa sasa yupo mapumziko. Kaze, kocha wa timu ya soka ya African, mabingwa hao wa kihistoria katika ligi kuu Tanzania bara mara 27, ndio watetezi wa mashindano haya Mapinduzi baada ya mwaka jana kucheza fainali dhidi ya Simba na kuweza kuibuka na ushindi na kuchukua kombe. Kaze ameweza kuweka wazi kikosi ambacho kitamenyana dhidi ya Azam. Golikipa ataanza na Msheri, golikipa huyu ambaye amesajiliwa hivi punde katika usajili wa dirisha dogo akitokea timu ya soka ya Mtibwa Sugar. Namba 2 atacheza beki huyu ambaye naye anafanya vizuri na ndio maana kocha Kaze ameweza kumpatia nafasi. Huyu si mwingine ni Paul Godfrey. Namba 3 atasimama beki ambaye ameonyesha uwezo mkubwa, mtoto huyu wa Kitanzania ambaye tunajivunia, si mwingine ni Yasin Mustafa. Huyu ni mmoja kati ya mabeki ambao anafanya vizuri na ndio maana kocha Kaze ameweza kumpatia nafasi. Namba 5, namba 4 atasimama beki pia ambaye ameonyesha uwezo mzuri na ndio maana kocha anazidi kumpatia nafasi kila mechi na yeye hafanyia jizi, anaonyesha uwezo aliona. Si mwingine ni beki machachari kabisa, si mwingine ni Dickson Job. Dickson Job mmoja kati ya mabeki bora kabisa kabisa kwa kutokea katika timu ya soka Young African. Namba 5 hapa namzungumzia team captain, si mwingine huyu ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Ukizungumzia mabeki bora kabisa kuwahi kutokea katika klabu ya Young African ambaye kwa sasa ana msimu mzuri, ana utulivu anapokuwa uwanjani, ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 6 kiungo machachari kabisa, si mwingine hii ni Zawadi. Zawadi kama jina lake linavyosema, Zawadi Mauya, mmoja kati ya viungo machachari kabisa ambaye anaonyesha uwezo mwingine. Mchezaji ambaye mwingine anachukua nafasi hapo si mwingine ni Abubakar Shwaboy. Abubakar Shwaboy ni mmoja pia kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu wa dirisha dogo baada ya kuweza kuvunja mkataba wake na timu ya Azam FC, na sasa ameweza kusaini katika klabu ya Young African na kuweza kupata nafasi. Si mwingine huyu ni Abubakar Shwaboy. Mwingine ambaye ameweza kupata nafasi katika mchezo huu si mwingine ni Fei Salim Abdallah maarufu kama Fei Toto. Pia naye ameweza kupata nafasi katika kikosi cha kwanza ambacho kitamenyana dhidi ya Azam FC. Namba 9 atasimama mshambuliaji hatari kabisa, si mwingine huyu ni Eritia Makambo ambaye ameweza kuonesha uwezo mzuri tangu mashindano ya Mapinduzi yaanze, na kocha ameweza kumwamini na kuweza kuendelea kumpa nafasi ya kufanya kile ambacho yeye anacho.
Namba 10 atasimama, huyu ni mchezaji pia ni ingizo jipya ambaye amesajiliwa msimu huu wa dirisha dogo. Huyu si mwingine ni Dennis Nkane, mmoja kati ya wachezaji ambaye ameweza kuonesha ukomavu tangu aanze kucheza katika timu ya soka ya Young Africa. Namba 11 anamaliza na Deus Kaseke, mmoja kati ya wachezaji wazuri ambaye alikuwa hapati nafasi katika kikosi cha kwanza hasa katika ligi kuu hapa Tanzania bara, lakini tangu aende Mapinduzi amekuwa na wasaa mzuri na kuweza kupata nafasi ya kuanza na kesho na leo pia ataanza katika mchezo huo. Hicho ndo kikosi cha Young African dhidi ya Azam leo kitamenyana muda wa saa 10 huku Azam kule Young African. Nani ambaye ataibuka na ushindi ili aweze kukutana kati ya Simba au Namungo siku ya fainali? Mimi na wewe hatujui, tukutane.